Mahia na FC ndizo kidogo zinafanya soka letu linaonekana kwa njia mbaya. Manake timu kaa Polisi imekuja juzi, already iko na uwanja. Ukiona hata vile wanacheza wako poa. So mwanzo Posta pia nao huwezi underrate. But for now Gor Mahia naona wanaweza pata ushindi. Yeah.
Mimi nafikiria hapa Gor Mahia ukiangalia Posta ni kama wanaamka. Ni kama ndio wanaamka. Nilikuwa nawazoea wanaanza msimu vizuri lakini msimu huu kidogo wameteleza.
Lakini Gor Mahia kiukweli, ukiangalia Gor Mahia mpira ambayo wanaocheza, wengi wao wanasifia sana K-Sharks. K-Sharks wako na mpira mzuri pia, lakini Gor Mahia wana mpira mzuri, na ukiangalia pia yani wanacheza mpira wa wanaume, na ndio maana nawapatia upato.
Ndio. Kizungumzia K-Sharks, huko kwenu mnasema burudani.
Yeah.
Ndio burudani.
Danko, nina swali, ndio wanatupa burudani lakini wako nambari ngapi kwenye jadwali?
Ndio. Wanasema labda
Askofu
Wapata Danko, ngoma.
K-Sharks Kochare, ukiangalia wale kwa ile team naweza sema ni kama Chelsea kwa sasa. Hauwezi pata mchezaji ambaye ana umri zaidi ya 25. Ukifikisha 25 na 6 unakata.
Unakatwa kwa timu.
Lakini angalia wale watoto.
Objective yao ndio tunafaa tuangalie. Je, wanataka kushinda ligi ama wanataka kunacha
Yeah. Angalia
Lengo lao kubwa
talent?
askofu, angalia transition kutoka kwa defense kuja katikati kwenda mbele bao.
Hadi striking.
Danko,
Lakini si power play bro.
Unataka kujibu?
nakubaliana na kocha 100% Wapata?
Kabisa.
Lakini tofauti ya Kariobangi Sharks na timu mingi kwenye ligi ni lengo ambayo wako nayo. Na mimi kwa maoni yangu naona Kariobangi Sharks wako kwenye biashara ya mpira.
Ni kweli.
Wako busy.
Tunza mchezaji, mjenge vizuri. Nafurahia kijana nimecoach Humphrey Aroko, namjua kama Tible, ameenda kucheza AIK juzi, sasa wako Hispania wameanza pre-season.
Yeah.
So unaona Sharks wameanza, Sharks wako nako kampangilio. So unaona hii ni biashara. Lakini pia hebu imagine ukiweka biashara na ikuwe na matokeo, inaweza kuwa vyema aje. So mimi ningependa hata Sharks wakipiga ngoma yao tamu vile tunafurahia tunaenjoy, ningependa pia kuona matokeo. Ngoma ligi pia ni matokeo, lakini hiyo biashara wanapiga ni biashara moja shwari kabisa.
Kwa haraka haraka kocha, Talanta dhidi ya Mathare na Kakamega Homeboyz dhidi ya Mara Sugar, alafu tuangalie siku ya Jumapili.
Kivyangu mimi ningependa sana Mathare washinde. Ningependa sana Mathare washinde. Lakini pia Talanta nao wanakaa ni kama wako hawayuko.
Hawaeleweki.
Yaani hawaeleweki. So pia itakuwa ni mechi ngumu, lakini ningependa sana Talanta ama Mathare washinde. Yeah.
Na tuangalie siku ya Jumapili mtazamaji, kama alivyosema siku ya Jumapili Shabana wanapiga dhidi ya Kariobangi Sharks. Wananifurahisha sana wa Shabana. Hii ni mechi ambayo itapigwa Gusii Stadium.